Awali za saratani ya mlango wa kizazi bila mwenyewe kufahamu, kwa kuwa
Ni zoezi la utoaji elimu ya masuala ya saratani ya mlango wa kizazi na matiti kwa wanawake na wasichana waliojitokeza kupima kwa hiari magonjwa hayo. Zoezi hilo limeendeshwa na Umoja wa Madaktari Wanawake ambao wanafanya kazi kwenye hospitali mbalimbali walioungana pamoja kwa ajili ya kujitolea kusaidia kundi hilo la wanawake katika viwanja vya Mashujaa manispaa ya Mtwara Mikindani mkoani Mtwara, kusini mwa Tanzania. Umoja wa Madaktari Wanawake au kwa Kiingereza kama Medical Women Association MEWATA katika manispaa ya Mtwara Mikindani ulianza miaka 10 iliyopita kwa lengo la kutoa msaada wa ushauri, vipimo na matibabu kwa wanawake na watoto.
Tumeguswa kufanya hivyo kwa sababu ni katika maradhi ambayo sasa hivi yanaongoza kwa kuwa kina mama wengi. Basi tukaona ni vema tutoe elimu kwa jamii hususan ya kina mama, lakini pia tukaona ni vema tuweke siku tatu maalum kwa ajili ya kuwafanyia uchunguzi.
Wanawake hao wanaguswa kujitolea kutokana na tatizo la saratani kuwa kubwa mkoani hapa, ambapo kwa mwaka 2021 pekee asilimia 16 ya kina mama waligundulika kuwa na tatizo la saratani ya mlango wa kizazi.
Jitahidi sana kuangalia takwimu sana sana za mlango wa kizazi kabla hatujaamua kufanya hichi ambacho tunakifanya leo. Kwa hiyo takwimu zake hizi za mwaka jana ndio kidogo zimetupelekea kusema hapana, kumbe kuna uhitaji wa kufanya kitu kama hichi katika halmashauri ya Mtwara Manispaa.
Ni mbaya kwa maana ya watu tumewakutana na maradhi, lakini kwa sisi kitakwimu tunaona tumefanya kitu kizuri katika jamii ambacho kimeleta matokeo. Mpaka kufikia sasa kuna utofauti kati ya takwimu ile ya jana na ya leo, kwa maana ya kwamba leo ambao wamegundulika na kansa ni wengi zaidi, ni kati ya idadi 4 na kuendelea, lakini hata wale ambao wamekutwa katika hatua za awali bado idadi imeongezeka kupita hata ile ya jana.
Kadhalika wanaeleza kuwa kutokana na mtindo wa maisha kunawaweka wanawake wengi kwenye hatari kutokana na kuwa na mpenzi zaidi ya mmoja, kuanza tendo la kujamiana na hata kuzaa wakiwa na umri mdogo, kuathirika na magonjwa ya ngono, kinga hafifu ya mwili au kuwa na magonjwa kama ukimwi. Hivyo wanalazimika kuifikia jamii hiyo kutokana na wengi wao kutoweza kumudu gharama za matibabu.
Kuanza ngono katika umri mdogo. Kuanza ngono katika umri mdogo, na katika jamii yetu ni jamii ya pwani, haya maeneo ya Mtwara na Lindi ni jamii ya pwani, kitu hicho kipo, watoto wanaanza kufanya tendo la ndoa katika umri mdogo. Kama ataanza kufanya tendo la ndoa katika umri mdogo, obviously anaweza akawa leo ameolewa pale, kesho ameachika, kesho kutwa mpaka akiwa mtu mzima tayari ana wanaume karibu watatu, wanne, watano. Lakini pia kitu kingine inawezekana ikawa mtu anakuwa na wapenzi wa aina tofauti tofauti, lakini hatumii kinga.
Je, yapi ni matarajio ya madaktari hawa wanawake?
Tarajio yetu sisi, cha msingi sana tumejikita kwenye hilo ya kwamba kina mama waweze kuijua kwanza hii, mfano tukizungumzia saratani, saratani ni nini, inaenezwaje, kwa sababu viashiria vingi na uenezwaji vingi katika mkoa wetu upo. Lakini pia tunatarajia kwamba kina mama wengi watapata elimu inayohusiana na saratani, kina mama wengi watapata elimu inayohusiana na uzazi salama.
Rehema Juma ni miongoni mwa wanawake waliojitokeza kupima tatizo la saratani ya mlango wa kizazi na matiti. Anasema ameguswa kufanya hivyo kwa kuwa kwenye familia yao iliwahi kuwa na mgonjwa mwenye tatizo hilo la saratani, huku naye Najma Emmanuel akizungumzia juu ya umuhimu wa wanawake kutambua afya zao.
Nimehamasika kupima saratani kwa vile mara nyingi nasikia kwenye vyombo vya habari, na pia isitoshe huko nyuma kuna mamangu ambaye alipatwa na hii saratani ambaye ameshafariki. Kwa hiyo kutokana na lile, kwa hiyo na hizi huduma kwa vile hapa leo zipo ni za bure, hazina gharama yoyote, ndio maana nikahamasika na mimi nipime.
Nawaambia wanawake wenzangu wakisikia fursa kama hizi wasikae majumbani, wajitokeze kwa wingi, kwa sababu hizi fursa inabidi tuzitumie zinapotokea.
Kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani WHO, inakadiriwa kuwa asilimia 85 ya vifo vya saratani ya shingo ya kizazi hutokea katika nchi zinazoendelea, na kwa Tanzania, kwa mujibu wa taasisi ya saratani ya Ocean Road, takwimu zinaonyesha kuwa wanawake 4 kati ya 10 wanaofika kwa ajili ya uchunguzi hukutwa na dalili za awali za saratani hiyo, na wanawake 497 waligundulika kuwa na saratani ya mlango wa kizazi kwa mwaka 2020.